Mauaji ya Marekani mweusi mwingine Rayshard Brooks mwenye umri wa miaka 27 aliyepigwa risasi na polisi katika mji wa Atlanta, Georgia Ijumaa jioni yamesababisha shutuma mpya kwa polisi dhidi ya utumiaji wa nguvu kupita kiasi. Kwa mujibu wa shirika la habari la Uingereza BBC, meya wa Atlanta Keisha Lance amethibitisha kuwa mkuu wa polisi wa mji huo Erika Shields amejiuzulu juzi Jumamosi kufuatia kitendo hicho. Maandamano mapya yalizuka katika siku za mapumziko ya mwishoni mwa juma, wakishinikiza hatua zaidi zichukuliwe kufuatia kifo cha Brooks. Katika picha za video zilizosambaa zinaonyesha Brooks akikataa kukamatwa baada ya kufanyiwa vipimo vya kubaini hali yake au ikiwa ametumia mihadarati na kuanza kupambana na polisi wawili hadi akafanikiwa kuwachomoka. Lakini afisa mwingine wa polisi alitumia silaha ya umeme kumnasa Brooks, kisha polisi hao wawili walitoweka kwenye video hiyo huku milio ya risasi ikisikika, na baadaye Brooks alionekana akiwa amelala chini karibu na mgahawa wa Wendy's. Idara ya uchunguzi ya Georgia inachunguza kifo hicho na inatafuta video za kamera za usalama ndani ya mgahawa wa Wendy's na picha za mashuhuda. Kisa hicho kimetokea ikiwa ni wiki chache tu zimepita baada ya mauaji ya Marekani mweusi George Floyd kutokea na kuzua maandamano makubwa ulimwenguni.